Kuifuatishia nafsi yake mapenzi yake, na huku akitamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yatumainiwayo. Kwa hiyo kubwa, ndugu zangu, muhasaba, lakini na muraqaba. Antabuda Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu. Popote ulipo mchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote ufanyalo. Fanya muraqaba yote kwa yote. Pia unaweza ukafanya muhasaba, lakini baadhi ya aibu zako usizione. Mlilie sana katika dua zako unazotakiwa kuziomba sana, pamoja na yote unaotakiwa kuyaomba, lakini muombe Mwenyezi Mungu sana akufanye wewe aibu zako uzione na ujijue. La khaira fi man lam yatub saghira wa lam yakun biaibihi basira. Hapana kheri kwa asiyetubia akiwa mdogo, wala aibu zake hazioni. Tuba liman shaghalahu uyubuhu an uyubin aibuhu an uyubin nas. Wema ni wa yule ambaye zamshughulisha sana aibu zake kuliko aibu za watu. Na hii nayo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia imepokewa kutoka kwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Maadamu imethibiti kutoka kwa Mtume, tunasema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, pambana sana na aibu zako. Wewe ukipambana sana na aibu zako, hutokuwa na muda wa kufuatilia aibu za mtu, kwamba yule yukoje, mzinifu, msengenyaji, ana nini. Hutokuwa na muda huo. Sana sana waweza tekeleza wajibu wako tu kwamba huyu fulani namuona kama aswali hivi, ukaweza kumwambia bwana, wewe watakiwa uswali. Huyu fulani namuona kama msengenyaji hivi, ukaweza kusema tu kwa jamani, tusio wasengenyaji, sio vizuri na nini. Lakini sana utakuwa wewe wajitizama wewe mwenyewe, na hata vile ukimkataza mtu jambo itakuwa ndo wazidi lakini je, mimi mwenyewe hili nililomwambia yule asifanye silifanyi? Mwenyezi Mungu atuwafikishe.